Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo ikiwa ni Ijumaa yetu ya pili, kichwa chake cha habari kinatuambia Waislamu kwenye hili hatuwawezi wasiokuwa Waislamu. Waislamu kwenye hili hatuwawezi wasiokuwa Waislamu. Tangia Ijumaa iliyopita na leo tena ikiwa ni Ijumaa ya pili, bado ninaendelea kutaja, kuzungumzia, kusisitiza pungufu moja kubwa sana katika mapungufu yetu sisi Waislamu wa sasa, nami nikiwa miongoni mwao kama sio wa kwanza wao. Katika lipi ambalo hatuwawezi wasiokuwa Waislamu? Jawabu ni kwamba fi qadhiyati al-infaqi fi ddini wa badhli lmali fi sabilillah, hakika na bila ya shaka hatuwawezi wasiokuwa Waislamu katika masala mazima ya kutoa, masala mazima ya kutoa mali zetu katika kusukuma gurudumu la dini yetu, katika kupigania dini yetu. Hatuko tayari sisi kujitoa kimali katika kupigania dini yetu. Na leo kwa mara nyingine ninakariri na nitaendelea kukariri mara kwa mara, tena kwa kurudia rudia, ya kwamba sisi Waislamu kwanza dini yetu ni dini ya haki kabisa, ndiyo dini teule mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo dini iliyo sahihi kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na dini zote zilizokuwa kinyume cha Uislamu, zilizokuwa kinyume na Uislamu ni dini feki kabisa. Lakini cha kushangaza, sisi hatuwawezi na hatuwezi kuwafikia wala kuwapata wasiokuwa Waislamu katika kujenga dini yetu kwa mali zetu. Kwanza hatuko tayari kupambania dini yetu kwa mali zetu, hatuko tayari kutoa mali zetu, kutoa tunavyovimiliki kwa ajili ya kuupa Uislamu utukufu na kuwapa Waislamu utukufu. Hatuko tayari sisi. Na kila mmoja wetu, kuanzia wafanyabiashara wakubwa mpaka wadogo wadogo mpaka watu wa kawaida, kila mmoja anajivua katika dhima na katika masulia na katika lawama. Wengi wetu tukisikia Allah anasema piganieni dini yake kwa mali zenu kwanza, kisha nafsi zenu, wengi tunajitoa, tunasema hizi ni aya za matajiri fulani na fulani.
Sikiliza sasa kisa cha uhakika kabisa, kisa ambacho kimetokea mwaka juzi, mwaka 2022, hapa hapa Dar es Salaam, jiji la gharama, Kimara Mwisho. Kisa ambacho nimepata kuhadithiwa na mtu ninayemwamini ambaye ni Alhaj Uthman. Amenihadithia ya kuwa ana rafiki yake ni askofu mkuu katika makanisa fulani, makao makuu yake yapo hapa Kimara Mwisho. Alipata kumtembelea askofu yule moja ya Jumapili. Alipokuwa naye ofisini kwake, Alhaj Uthman ananiambia, wakatokea watu wanamwarifu baba askofu mkuu, hii ni misa ya mwisho, ndio zamu yako ili uje uongoze misa ya mwisho. Akamwambia twende. Alhaji anasema nilipigilia suti kama wao, kwa sababu niliogopa kuleta taharuki kanisani nikiwa nimevaa kanzu, na ofisi ya askofu imo ndani ya viwanja vya kanisa. Anasema walipoingia kanisani, akasimama akawasalimia watu wake na akawaambia, kabla ya kuanza na misa ya mwisho, nina rafiki yangu nataka niwatambulishe. Huyu ni Muislamu tena Alhaj. Akasimama akapunga mkono akasema ni Muislamu huyu, na Uislamu haukatazi asiyekuwa Muislamu kuingia kanisani ikiwa kuna haja ya kufanya hivyo. Askofu anamwambia Alhaj Uthman, twende nikakuonyeshe tofauti baina ya Waislamu na Wakristo. Alipoanza kuhubiri akaendesha misa yake, ikafika pahala alipokuwa mwisho mwisho, akawaambia watu wake, mimi baba askofu ninaishi kwenye nyumba ya kupanga, ninamshukuru muumini fulani, hebu simama. Kasimama. Anasema amenipatia kiwanja kikubwa na kizuri Kigamboni, nimekwisha anza ujenzi, nimeshauriwa kwa nafasi yangu na aina ya wageni wanaonitembelea nijenge nyumba ya ghorofa. Msingi umekwisha anza ili tuweze kufunika jamvi ya msingi. Leo ninahitaji, huku ameshika bahasha 17 mkononi, ninahitaji majemedali 17 wenye milioni milioni wajitokeze, niwape wanavyopenda kutoa katika dini yao, namna wanavyopenda kusupport dini yao, namna wanavyoheshimu na kuwasikiliza viongozi wao. Yeye kataka watu 17, ngoma watu 21 wamefunga mstari. Akaanza kutoa bahasha ya kwanza, Bwana akubariki sana. Akamshika mkono, akamshika kichwa, akampa. Akatoa ya pili, akatoa hivyo hivyo mpaka bahasha ya 17, wamesalia watu wanne. Akawaambia, nyinyi Bwana awabariki sana, bakini na sadaka zenu, hakika kanisa inahitaji mengi, bakini nazo kama akiba, iko siku mtaitoa kwa njia ya Bwana. Maajabu! Nani katika nyinyi ana uwezo wa kutoa milioni 1? Tuseme Ijumaa ya leo tunahitaji milioni 2 tu, majemedali wawili, subutu yake. Na si kwamba hamuna, mnazo. Kwani wenzenu wanaishi kwenye sayari gani? Si ardhi hii hii ya Dar es Salaam? Maisha si ndio hayo hayo? Si tunakutana kwenye pirika?
Kipi kimewafanya wao wana moyo wa kutoa, sisi hatuna moyo wa kutoa? Sisi ni madhaifu wa imani, sisi ni hatuna yakini, sisi hatuko tayari kupigania dini yetu kwa mali zetu. Cha kushangaza, milioni 17 sio za kujenga kanisa, ni za kumjengea nyumba bwana askofu, si bwana si baba. Nyinyi atokee imamu tu, sina gari, nisaidieni, matusi yatakayotoka. Unatufadilisha magari. Leo mfanya biashara wa Kiislamu ana gari la milioni 400, msikiti wa milioni 30 hajawahi kujenga maisha yake, na uwezo unamruhusu kufanya hivyo. Ubakhili huo, na leo nitakupigeni na nondo za Kiquran namna ubakhili ulivyokuwa una madhara makubwa katika dini. Allah anasema ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shetani anakutieni hofu juu ya ufakiri, juu ya kufilisika. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, ili hali Allah anakuahidini msamaha na fadhila kemkem, fadhila kede kede kutoka kwake. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mwenye wasaa mkubwa, tajiri mkubwa asiyefilisika na mwenye ujuzi wa hali ya juu. Njoo sasa, ewe bakhili, ewe chuma, ewe boltenati, njoo msikilize muumba wako, mtoa riziki zako, mlezi wako na Mola wako anavyokwambia katika sura ya 3 Alu Imran aya nambari 180. Allah anasema wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum, na wala wasije wakadhani wale wanaofanya ubakhili juu ya yale aliyowapa Allah kutokana na fadhila zake, kufanya kwao ubakhili huo ni kheri kwao, wasije wakadhani hivyo. Kumbe ni nini ya Allah? Bal huwa sharrun lahum, bali kuzichungulia kwao, uvyuma wao, ubakhili wao juu ya yale aliyowapa Allah ni shari kwao, ni shari kwao. Kama hilo halitoshi, sayutawaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyama, watakuja kufungwa kongwa za yale walioyafanyia ubakhili siku ya Kiyama. Nini maana yake? Maana yake mali zao zitakusanywa, makontena yao, dola zao, pesa zao, majumba yao, uwekezaji wao, magari yao, kila wanavyovimiliki Allah anasema atavileta siku ya Kiyama, atawafunga nazo shingoni, shingo limeinama hivi, anaburuza mali yake imeshindwa.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.